We will protect you.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo sasa nipata nafasi ya kwenda kucheki mzigo wa Fantastic Four First Step. Mbona mpaka hapa naweza kusema hii movie ilikuwa iko fresh na binafsi nimeienjoy movie, na dhima kubwa kabisa hii movie inahusu familia aka La Familia. Yaani humu ndani kuna ile swali ambayo tumelizoea, ni kipindi ambacho tupo wadogo, wanakwambia bwana, kama katika mto yani kazama mkeo pamoja na mama yako, yani utamuokoa nani? Au je, kuna njia nyingine ya tatu ya kuwaokoa wote? Kwa katika movie yetu sasa, yani ya jamaa wetu wa Fantastic Four, umeona wapo katika situation kama hiyo sasa, yani umeona katika dunia yao na watu wengine wanaowapenda, yani kwa game ndio liko hivyo. Na kwa upande mwingine naweza kusema yani hii movie haikuwa origin story, yani kusema bwana okay, labda wataanza kuelezea labda mwana wa jamaa wa Fantastic Four walipata nguvu zao vipi, yani hapana. Yani kwa humu ndani yani movie yetu ina take place miaka 4 sasa, umeona, baada ya jamaa Fantastic Four kupata nguvu zao. Na vile vile pia katika dunia yetu ya dunia namba 828, umeona hawa jamaa Fantastic Four ndio mashujaa pekee kabisa katika dunia nzima, kiasi kwamba dunia nzima yani inawaheshimu sana hawa jamaa. Na vile vile pia hawa jamaa yani katika ulimwengu wao ni kama Avenger fulani hivi, umeona mpaka hapa, yani kama unavyoona kipindi kile Avengers walikuwa na jengo lao lile, umeona. Vile vile pia jamaa wetu wa Fantastic Four vile vile pia wana mjengo wao. Na kwa ujumla naweza kusema yani movie story yake umeona inaonekana ni very simple, ila kiuhalisia ni story ambayo ni nzito kinoma yani. Yani kwa washikaji ambao hawajui labda historia labda ya Galactus, umeona, labda hawajui historia labda ya Silver Surfer, umeona hii movie unaweza kuichukulia poa, ila in short yani hii movie ina uzito wake, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia hii movie yani kama ni mshikaji mmoja ambaye unapenda sana masomo ya sayansi yani kama labda ulisoma masomo kama ya PCM labda, umeona kipindi ambacho labda uko high school au labda ulifanikiwa labda kusoma masomo ya engineering, na vile vile pia yani labda ukawa ni mpenzi wa movies za science fiction, hii movie yani umeona utaikubali. Yani humo ndani yani kuna theory kibao yani kuna theory moja ujamaa wetu Richard alikuwa anajaribu kuifanya ambayo yani kiuhalisia yani ni kitu ambacho katika science fiction sija kukiona yani, umeona. Kwa hiyo yani ni shtua fulani hivi, umeona, ingawa ikilifeli kitu ila kiko kitu fulani ambacho kipo very interesting yani. Kwa hiyo naweza kusema yani MCU kama MCU katika hii movie wamejitahidi yani, umeona ni movie fulani ambayo pia yani haina masiala masiala ya hapa na pale ambayo tumeona katika movie nyingi sana za MCU. Ni movie moja ambayo yani ina userious fulani hivi yani. Yani inaanza kama simple simple ila una userious fulani hivi. Yani movie moja ambayo yani haina matani ya kijinga jinga yani, umeona. Kwa binafsi nimeipenda hii movie. Na vile vile pia karakta wote katika hii movie wamejitahidi. Kwa mfano kama katika hii movie yani tumefanikiwa kumuona Galactus vizuri zaidi yani, kwa sababu movie nyingine ambayo tumeziona katika ulimwengu labda wa Marvel, labda ile movie kama ya mwaka 2000 na ngapi, ilikuwa movie kama 2007 ya Fantastic Four Part 2 yani. Okay, tulifanikiwa kumuona Galactus ila sio katika level ambayo tumeiona katika hii movie ya MCU. Na vile vile pia kuna watu ambao labda walikuwa fly yani kumuona Silver Surfer kama mwanamke yani. Umeona ile kiuhalisia humu ndani Silver Surfer yani kacheza vizuri yani. Yani da sio niseme vipi yani sijaona utofauti wowote yani kati ya Silver Surfer mwanaume pamoja na mwanamke, umeona. Na vile vile naweza kusema ni mwanamke pia huyu, umeona jina lake Shabala kama sikosei, yani humu ndani yani kajitahidi yani, umeona. Vile vile pia ni waigizaji wote yani Pedro kama Richard na vile pia The Thing, umeona mchezaji wetu mwingine pia John Storm, wote wamecheza vizuri. Ila vile vile naweza kusema ni katika karakta wote, karakta ambaye kidogo nimemkubali yani, umeona ni karakta ya Invisible Woman. Yani humu ndani kuna scene kama mbili muhimu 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 kinoma yani katika hii movie yani, ambapo kwa sasa siwezi kuzielezea hizo scene mbili, ile ni scene ambazo yani zinaweza zikampa nafasi au nafasi kubwa zaidi yani Invisible Woman kuwa vizuri zaidi compare na karakta nyingine wote ambao tumewaona. Na vile vile kama movie pia inavyosema yani First Steps. Kwa humu ndani sasa yani Wameintroduce, umeona, udogo wetu huyu Franklin Richard. Umeona mpaka hapo. Naweza kusema sasa hii movie yani jinsi inavyoonekana yani direction ya MCU inapokwenda yani hii character ya Franklin Richard itakuwa ni bonge moja la character yani. Yani in short udogo yani Ana nguvu moja hivi amazing. Na humu ndani yani hawajaribu yani kutupa kila kitu, wametupa kama hinti fulani hivi yani vitu gani tuvitarajie yani, umeona. Kwa hiyo udogo kama MCU ikikaa chini na kuanza kumwandaa vizuri udogo yani, naweza kusema katika movie ambazo zinafuata za ulimwengu wa MCU, umeona, movie za Avengers Doomsday huko, umeona, yani mpaka hii face inaisha hii, umeona udogo yani kama wakimwandaa vizuri, umeona, tukipata director mzuri, wakiandaa movie vizuri, udogo na nguvu moja za ajabu kinoma yani, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia naweza kusema yani movie kwa washikaji, umeona, ambao wanapenda movie za science fiction, na vile vile kama wewe ni mpenzi wa movie kama ya Interstellar, hii movie utaipenda zaidi, kwa sababu ndani naweza kusema yani movie ya Fantastic Four ilikuwa ni movie kama ya Interstellar ndani ya ulimwengu wa MCU, ila story yake sasa imeelezwa tofauti kidogo yani. Kwa in short yani binafsi movie kama nilivyosema, movie nimeipenda yani. Na issue nyingine ambayo nimeiona katika movie yetu, yani ingawa hii movie yetu imetake place yani miaka fulani ya 60 yani katika dunia yao hii namba 828, ile kiuhalisia yani teknolojia yao ilikuwa iko mbali kinoma. Kwa hiyo yani katika ile scene ambayo tumeiona katika movie ya Thunderbolts kama sikosei, yani kile kipindi ambacho jamaa Fantastic Four anahama kutoka dunia yao namba 828 kuja katika dunia yetu hii namba 616, yani tuliona ndege yao ile ikiingia ikiambaamba katika uso wa dunia yetu hii. Umeona? Kwa washikaji yani teknolojia yao iko mbali kinoma yani kitu ambacho pia yani cha kukiangalia, yani mavazi yao yako very simple yani ya miaka 60, ile teknolojia iko mbali kinoma. Na issue nyingine vile vile pia movie yetu ilikuwa na post credit scene mbili yani ambazo kwa sasa yani sitaki nizizungumzie, labda kuna issue gani ambayo tumeiona, ile ni issue moja ambayo yani ya kuzungumzia kwa upana yani, umeona, kwa sababu kama unavyofahamu yani washikaji wetu yani wa Fantastic Four watarudi tena katika movie ya Avengers Doomsday. Umeona mpaka hapo, je, kuna connection gani sasa yani umeona kati ya Fantastic Four pamoja sasa na jamaa wetu huyu Dr. Von Doom. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kwa washikaji ambao walicheck ile movie ya mwaka 2005 tuliona yani kuna story fulani ambayo ilielezewa yani umeona jamaa Fantastic Four wana connection gani na Dr. Von Doom, ila vile vile jinsi inavyoonekana sasa yani katika movie yetu hii umeona ya Fantastic Four First Step pamoja vile vile pia na ulimwengu wa MCU, umeona uhusiano kati ya Dr. Doom pamoja na Fantastic Four, story yake inaweza ikawa tofauti kidogo yani, kwa sababu jinsi tunavyoona humu ndani yani kuna issue za multiverse, na vile vile pia kuna issue ya mtu kusafiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Umeona mpaka hapo. Na vile vile tumemwona kuna dogo anaitwa Franklin, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia ukiangalia nguvu za Dr. Doom yani si unajua kuna maswali fulani ambayo sitaki nieleze sana yani na kutoa spoilers hapa na pale, ila nadhani zile scene mbili ambazo tumeziona katika movie ya Fantastic Four yani yataleta maswali mengi sana pamoja na theory mbalimbali yani kuhusu Franklin, Dr. Doom, Fantastic Four na vitu kibao ambavyo sitaki kuvizungumzia kwa sasa yani, umeona. Kwa hiyo movie ilikuwa iko fresh na nitajitahidi sasa, najua kuna washikaji ambao wanasikilizia hii movie ya Superman. Kwa hiyo nitajitahidi yani kesho umeona nifanye breakdown ya movie ya Superman, na baada ya hapo sasa niende tena theater kuangalia hii movie kwa mara ya pili, na issue zikienda vizuri Jumamosi usiku au Jumapili nitafanya breakdown ya hii movie, umeona. Na vile vile pia issue zikienda vizuri zaidi Jumatatu nitafanya breakdown ya nini ya mid-credit scene pamoja na post credit scene ambayo tumeziona katika hii movie. Kwa short, movie ilikuwa iko vizuri, na vile vile kama una mpango wa kuangalia hii movie theater utaenjoy vizuri zaidi. Kwa kama huna hela kwenda theater sio mbaya, unaweza kuamua ile ukasikilizia HD au ukadownload kamera. Ile kiuhalisia hii movie yani huwezi kuienjoy vizuri kama ukiangalia katika kamera yani. Yani hii movie ni movie moja ya theater kwa sababu ndani yani VFX ziko perfect and almost perfect. Kuna issue za hapa na pale, ile in short VFX ziko almost perfect yani. Na vile vile pia yani hii movie ina muziki fulani mizuri mizuri. Yani kama ni mpenzi wa space space, interstellar interstellar, yani umeona humu ndani kuna muziki fulani mizuri mizuri yani kama ni mtu mmoja ambaye una pay attention. Kwa ujumla ni movie ilikuwa vizuri na binafsi movie nimeienjoy kinoma. Na kesho naangalia tena kwa mara ya pili yani ili nijue vitu gani ambavyo nimevimiss, vitu gani ambavyo sijavimiss. Kwa in short movie iko vizuri. Kama una hela yako mzee mzima, Jumamosi ingia Mlimani City, icheki movie yani shilingi 10,000 kama sikosei, yani bia mbili hizo hapo hizo, umeona? Kwa ndio hivyo mwanangu, yani kama vipi fresh na review ambayo inafuata ya ulimwengu wa MCU ambayo itakuwa Superman hapo kesho. Stay tuned.